Leo tuko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza tena mlango ule wa 11. Mlango wa 11 kama tulivyosomewa una jumla ya mistari 34, ni mingi. Na mlango wa 11 ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaudhi wanadamu. Kwa tulipokuwa tunasoma mlango labda kama wa 9 hata wa 10. Wa 10 nao ulikuwa kidogo unaudhi wanadamu kwa sababu alikuwa anasema mambo yaliyowapata Waisraeli, mlango wa 10 kwa mfano. Yaliwapata tabu walizozipata na walipigwa, waliingia utumwani mara 80 mpaka leo hii wamerudi. Mara 80, hakuna taifa lililoingia utumwani hata robo yake. Hiyo inaudhi watu lakini sio sana. Lakini mlango wa 11 leo unaudhi watu sana kwa sababu unaongelea, unahubiri vitu ambavyo vimepingana na matendo ya kila siku ya wanadamu. Mstari wa kwanza mpaka kama watatu hivi unaongelea mfumo wa mamlaka ndani ya nyumba. Nani ni kichwa cha nyumba wazi wazi. Sasa unaudhi, unapingana na hekima ya dunia na ya makanisa inayosema 50 kwa 50. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo inashambuliwa, inachukiwa. Na atakayeichukia sehemu asichukie mhubiri, amchukie Mungu agombane naye. Kwa sababu Mungu ndiye aliandika hizi. Makanisa hayapendi, dunia haipendi, na miongoni mwa adui anayechukuliwa kwamba ni adui wa usawa sio wa kijinsia huwa mmojawapo inaitwaga Biblia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyoshambuliwa kwamba vinaharibu usawa wa kijinsia huwa ni Biblia, nayo inaingizwa kwenye maadui zake. Adui wa Biblia huwa sio mwingine, nyuma yake huwa kabisa ni shetani. Kwa lugha nyingine huo mfumo ni wa shetani. Kwa sababu kama adui wa Biblia ni shetani na watu wakaja wakasema kwamba adui wa usawa wa kijinsia ni Biblia na adui wa Biblia ni shetani, basi hawa wawili wako upande mmoja. Ndicho inachofundisha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mistari inayoendelea mpaka mstari wa 16 kuanzia wa 4 hivi katikati. Anaongelea jambo jingine nalo linaloudhi dunia tena vile vile. Swala la nywele na kufunika nywele. Unajiuliza hivi nywele, na niulize kwenye Agano Jipya Yesu anahubiri, Paulo anafundisha, ni sehemu gani alipowahi kuandika karibu nusu ya sura akiongelea watu watoe sadaka? Akiongelea namna ya kutoa sadaka, hakikisha umeikatenga siku nzima, wiki nzima. Alisema wapi mambo ya namna ya kubarikiwa, nitawabariki ukifanya hiki? Hapana. Lakini swala tu la nywele analipa nusu ya sura. Leo hii utakutana na watu wenye manywele, mengine marefu, mengine amekatwa kiduku, mengine amechorwa namba, mengine amewekwa kama mvi, mengine ni mekundu kama udongo. Yaani hayaeleweki, lakini yote hayo Mungu anayakataa na ni agano jipya. Baada ya agano jipya hakuna agano lililotoka la kubadilisha haya maandiko. Sasa unachagua Mungu aliyesema ndio niambatane naye au hii hekima ya dunia. Lakini tunachokijua hivi viwili, hawa wawili hawako pamoja, hekima ya dunia na ambayo inafanya kazi mpaka makanisani, makanisa yakaamua kuwa kimya, hayasemi chochote, yamepingana na kinachosemwa na Mungu. Hebu tuanze na mstari wa kwanza. Na okay, sehemu ya tatu ya mpaka mwisho, nusu nyingine ya mlango wa 11 kuanzia mstari wa 17 mpaka 34 inaongelea jambo ambalo nitaligusa kidogo, lakini kwa sababu ni jambo maalum sana, ni jinsi ya kushiriki meza ya Bwana bila kujiletea hukumu. Hiyo mara nyingi watu tunaihubiri wakati tunakaribia kushiriki meza ya Bwana. Na huwa tunaifanya mara moja kwa mwaka. Na kwa sababu inakuja kama Yesu alivyoifanya, alifanya kazi muda wa miaka mitatu na nusu, lakini ni mwaka mmoja tu alipofanya ile karamu ya chakula na damu yake mara moja wakati wa Pasaka. Akachukua Pasaka akaiweka pembeni, akachukua Ile meza ya Bwana, meza ya Kristo ndo akaweka kwenye nafasi yake. Akasema hii ndio Pasaka mpya katika Agano Jipya. Kwa hiyo na sisi tunafanya mara moja. Kwa hiyo hii sehemu nisipopata muda mwingi tutaiacha kwa sababu wakati huo huwa tunaihubiri na hatuna maeneo mengi sana ya kusoma. Kwa hiyo ni sehemu kama hii. Na of course mlango wa 10 nayo inasema na mlango wa 15 na sehemu nyingine nyingine kwenye Injili. Sasa tuende kwenye mstari wa kwanza. Kwa hiyo tumeona hoja ngapi kuu? Tatu. Mfumo wa mamlaka ndani ya familia na vile vile ndani ya kanisa. Vinaenda kwa sambamba. So tutaona. Sehemu ya pili ni mambo ya nywele za kike na za kiume. Hebu niulize. Kuna kabla tuenda hata nani kwenye mahubiri yenyewe ni kama utangulizi. Unadhani hiki kitu Mungu anakiona ni kitu kidogo sana mpaka anakipa sura nzima, nusu ya sura? Ni kitu kidogo. Kama tulivyoona hakuna kitu kingine ambacho amekipa eneo kubwa katika vile vinavyohubiriwa na kanisa na makanisa leo. Lakini hapa kaweka karibu nusu ya sura kwa ajili ya kitu hiki kimoja ambacho dunia inaona ni mchezo tu, ni mzaha. La pili ninaweza kuuliza. Wewe ni mara ngapi unakutana na watu vijana kwa mfano wa kiume tena? Amechukua minywele ameifungia nyuma na mirasta na nini, ukajisikia kinyaa. Unajisikia kinyaa au hujisikii kinyaa? Mimi binafsi najisikia kinyaa. Unakuta anakuja na minywele na nini amezifunga kama mwanamke huko nyuma ndefu, na wengine ni wacheza mipira unakuta amefunga na nywele kabisa. Si anakuwa ana azimana vile vile vya kufungia nywele na mke wake na hisi. Vibanio watakuwa na azimana. Wengine kabisa na bana vingine hapa. Inatia kinyaa na huku chini anakuja anasema ni aibu. Ni aibu. Watakuwa wanaazimana na vichanio vile, labda na poda kwa sababu nywele nazo na ile dawa ya kunyunyiza. Vyote hivyo wanawazimana. Mungu anasema haitakiwi kuwa hivyo. Makanisa, bwana ndivyo. Hii sehemu kwa nini hawaihubiri kwa mfano? Mpaka vitu vinaenda makanisani. Na huvikuti kwamba ukute mashehe ni michungaji na miimba nyimbo ya Kikristo. Mbona kila siku unashambulia? Nimuulize Yesu, Yesu alikuwa anashambulia kundi gani? Sio watu wa dini kuliko watu wengine. Ole wako Pilato, Mungu atakuhukumu. Hapana, hajawahi kufanya hivyo. Anasema ole wenu Mafarisayo muda wote. Alikuwa hapambani na mamlaka ya dunia, alikuwa anapambana na mamlaka za uongo za dini. Kwenye mahubiri yake karibu yote. Na leo tutaona kwenye agano la kwenye somo la pili. Kwa hiyo mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema hivi, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Anaendelea mstari wa 3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Unaona kwamba Mungu kaweka utaratibu wake. Dunia, hekima ya dunia, utendaji wa dunia mwingi ambao unakuwa unachochewa na makanisa, unaongozwa na makanisa, unaenda hii sehemu either unapinga ama unaweka giza, una practice au unatenda vitu kinyume kabisa na kilichoandikwa. Alafu anakuambia tuko kwa Mungu. Leo tumeamka tuna ibada, tuna mfungo wa tano siku wa siku 7, siku 21 kavu. Wakati uko unavunja sheria ya Mungu. Watu walimwijia Yesu akasema, Yesu kwa nini hufungi pamoja na wanafunzi wako? Akasema muda wa kufunga bado sio kitu cha lazima sana, lakini hapa kaweka kitu cha lazima. Na hata hizo funga wanazokuambia zinakuwa za uongo. Ni za kutangaza tu mdomoni. Lakini hawafungi. Ukitaka kujua hawafungi angalia vitambi vyao. Kitambi haki sio zao la mfungo. Utakuta wachungaji vitambi vimefika ambako wanakuambia tumefunga siku 40 kavu.
Na kitambi kimetoka. Puuzi. Puuzi kabisa. Uongo kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu, Paulo anasema kwamba kanisa la Korinto analiambia limfuate yeye kama vile ambavyo na yeye anamfuata Kristo. Na akaunganisha na hoja ya pili kwamba sasa kuna mpangilio. Kuna Mungu juu ambaye ni kichwa cha Kristo, na kichwa cha Kristo, Kristo anakuwa kichwa cha mwanaume na mwanaume anakuwa kichwa cha mwanamke. Anaweka hatua nne. 1 2 3 4. Leo hii ni eneo lililoshambuliwa sana. Wanakuambia hii sio sawa, hii ni 50 kwa 50. Hapana. Mungu anasema, na of course iko wazi, lazima tuiangalie pia. Mungu hataki tumfate mwanadamu kama mwanadamu. Kuna watu wengine wanakuambia mimi, Paulo anasema, Paulo ndo ni mhubiri. Analiambia kanisa limfuate yeye, lakini anawaambia msinifuate fate tu. Kama vile ninavyomfuata Kristo. Mkiona asimfuate Kristo, kwa lugha nyingine msinifate. Kwa sababu anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Leo hii utakuta pia sasa upande wa pili kuna pande mbili hapa katikati. Moja inakwambia hatutakiwi kumfuata mwanadamu kwa sababu Mungu ndio pekee. Sawa. Ni vizuri kumfuata Mungu, usimfuate mwanadamu. Lakini kwa ajili ya kuwa na uongozi, sio watu wote wanaenda. Mungu akaweka utaratibu wa uongozi. Akasema lakini huo uongozi mtaufuata tu iwapo unamfuata Kristo. Leo hii kuna watu na ni wengi, makanisa mengi yanafuata wachungaji wao wakati wale wachungaji hawamfuati Kristo. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Yamekosea. Je, yule mtu analisoma neno la Mungu, analiishi neno la Mungu, analihubiri neno la Mungu, anahubiri mambo yake. Makanisa mengi yanafuata wanadamu, kwambia mimi ni binti wa fulani, binti wa Major One. Mimi ni binti sijui wa Gwajima, binti wa fulani. Alafu unakuta hawasomi hata sura hakuna moja hawezi akaisoma. Sasa hao nao wamepotea upande wao. Na analiunganisha hili sasa. Anaweka mfumo. Twende, anasema tusome mstari wa 9. Mstari wa 9, tutarudi nyuma lakini turudi mstari wa 9. Anasema hivi: wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Hapa ni habari za 50 kwa 50? Hapana. Hapa hakuna 50 kwa 50. Na ndiyo sababu tuende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa pili. Twende Mwanzo 2:11. Sasa ninaomba ieleweke vizuri kwamba mimi ninachofanya jamani, ninasoma neno la Mungu lilivyoandikwa na kulihubiri. Paulo Yesu anasema mimi ninanena kama ilivyoandikwa. Sio sinene makusudi yangu. Mstari wa kwanza mlango wa pili, samahani sio mstari. Mlango wa pili Mwanzo 18 anasema hivi. Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi yuko sawa na anayemsaidia? Yuko sawa. Na tofautiana. Lakini Mungu hana maana sasa kwamba huyu ni muhimu kuliko huyu, hapana. Viongozi, mawaziri wote, tuwe mfano wa vitu vilivyozoeleka. Mawaziri wote ni wasaidizi wa rais. Sawa, rais ni mkubwa. Lakini katika umuhimu, tuchukue kwa mfano rais yuko peke yake, hana waziri hata mmoja. Rais ataongoza? Hawezi. Kwa hiyo tatizo Linakuja pale ambapo tunapoweza kusema kwamba waziri na rais wako sawa kwa sababu wote ni muhimu. Hapana. Ukweli ni kwamba hawako sawa. Huyu ni mkubwa huyu, huyu ni kichwa cha huyu, rais ni kichwa cha waziri. Hata kama ni waziri mkuu, lakini wote ni muhimu. Ndicho Mungu. Sasa kosa la dunia ni pale na makanisa yanapokuambia kwamba lazima Mungu anasema wakubaliane ndiyo. Lakini inapofika wakati wa kuamua lazima kichwa kiamue. Huwezi kusema hii ilikuwa ni zamu ya rais mwezi huu, mwezi ujao ni wa mawaziri. Hapana. Itaendelea kuwa mwezi ujao ni wa rais yule. Ila wote ni muhimu. Bila wao serikali haiendi. Bila wao nyumba haiendi, familia haiendi. Sasa wale watu kwa sababu mfumo wa dunia unasema haki sawa, maeneo haya yanawaudhi. Naomba nikuulize wewe unayenisikiliza, maeneo haya yanakuudhi? Nataka kusikia sauti kwa pamoja. Wakina mama, maeneo haya yanawaudhi? Yasiwaudhi. Ni makosa yakiwaudhi mtakuwa mmepotea. Kwa sababu yameandikwa wazi na naomba tujifunze pia kwamba kwenye Biblia kuna Biblia kuna, tuseme ukweli, kuna maneno ambayo hayaeleweki, hayana maana ya moja kwa moja. Kwa sababu hekima ya Mungu ni kubwa. Kuna sehemu nyingine Mungu anaongea tunashindwa kumuelewa kwa sababu nafikiri kuna mtu amekaa kwenye jua. Hem, songa mbele pale. Okay. Si vizuri. Sawa. Kwa hiyo kuna maeneo mengine ambayo kauli ya kwenye Biblia inakuwa haieleweki moja kwa moja. Kuna vitu tunaita clear statement, yani zile yale maandiko ambayo hayana, huwezi kuyatafsiri vinginevyo, yako waziwazi. Huwa katika usomaji wa Biblia ni maeneo ambayo unatakiwa uyape kipaumbele kuliko yale ambayo hayaeleweki vizuri. Kwa mfano tusome mstari wa 10. Kuna eneo ambalo halieleweki vizuri. Sehemu kama hiyo wale watu wanaotaka kuipotosha Biblia huwa waneno wanatafuta zile sehemu ambazo hazieleweki vizuri ambazo Mungu mwenye maana yake anayajua. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 29, mstari wa 29, Biblia inasema mambo yaliyofunuliwa na Mungu ni kwa ajili yetu na uzao wetu na watoto wetu. Lakini yale yaliyofunikwa ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Kuna vitu vingine anavyo kwenye Biblia unakuta vile. Kwa mfano mstari wa 10 nasema hivi. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Hujui malaika huyo anatakiwa afanye nini pale. Sentence kama hizo zimo nyingi kwenye Biblia. Usije ukajenga mahubiri na utendaji kwa kutumia sentensi zilizokuwa huzielewi vizuri. Biblia inasema tunaelewa kwa sehemu, tutakapokutana na Kristo tutajulishwa yote. Kuna mambo mengine Mungu ameyaweka. Ameyaweka, hatuyajui vizuri. Mengine ni mafumbo. Yesu alikuwa anahubiri kwa mafumbo, lakini sehemu nyingine anasema waziwazi. Kwa mfano anasema kichwa cha Kristo ni Mungu. Kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Hiyo sehemu unaweza kusema kwamba haieleweki. Iko wazi. Na hebu tuende mbele katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari ule wa 23 anasema hivi. Mlango wa 5:23 anasema hivi. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Unaona kwamba ni sentensi anazirudia na sehemu nyingine bila kutia tashwishwi au uwezekano kwamba na maana tofauti. Anasema kichwa cha mwanamume na mwanamke ni mume. Na unapotumia neno kichwa, Biblia inamaanisha kwamba ni sehemu yenye maamuzi, sehemu yenye ukuu fulani. Twende turudi kushoto, twende kitabu cha twende kulia zaidi. Tulikuwa kwenye Waefeso, twende kwenye Wakolosai. Baada ya Waefeso kuna Wafilipi, baada ya Wafilipi kuna Wakolosai. 3:18 Biblia iko wazi. Inasema hivi. Inasema hivi.
Okay, alisema katika hali ya utiisho anasema mstari wa 10 anasema ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Huku nyuma kwenye Waefeso alikuwa ametoka kusema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Wewe unaona kwamba tayari hii sehemu hakuna ulinganifu kwa kweli. Tuseme ukweli. Lakini dunia inakwambia na ngoja niwaambieni hakuna Mungu amesema bila tashwishi, kaweka wazi maneno yake. Hakuna siku wala saa wala wakati wala majira ambapo dunia itakaidi kauli ya Mungu na makanisa kukawepo na amani hata siku moja. Mungu amesema bila maficho, dunia inasema hapana, sisi tunatangaza rasmi haki sawa 50 kwa 50 na bunge letu liwe na 50 kwa 50 na kila kitu, na kama kanisa yakasema mkimkaidi Mungu mjue mnajiletea matatizo. Mungu hajaribiwi eti. Mungu hajaribiwi. Na huoni katika maandiko kama haya, huoni kama kuna namna fulani anatoa upenyo wa kutafsiri kinyume, hapana. Iko wazi. Lakini vile vile anasema kama vile ambavyo mwanaume kichwa chake ni Kristo, inamtaka mwanamume ili kusudi aweze kuwa kichwa cha mke, anatakiwa na yeye awe na ahakikishe kwamba kichwa chake kiko chini ya kichwa cha Kristo. Leo hii kuna wanaume ambao kichwa chao ni pombe. Ndiyo sio? Huwezi ukawa na kichwa cha pombe, ukawa na kichwa cha Kristo. Hivyo vitu haviko hapo, hawawezi kukaa pamoja. Kichwa cha mwanaume wa leo ni mpira. Ni Cristiano Ronaldo na mwingine mwingine mashoga yale. Kichwa cha mwanaume wa leo ni siasa tu. Siasa sio maana ya yule maneno ni sijui kuna waziri mkuu fulani kafanya nini leo sijui mkuu wa mkoa kata. Sawa ni vitu sawa, lakini lazima uwe na muda wa Kristo kuwa kichwa chako. Na wewe mwanamke kama mme wako kichwa chake ni Kristo, lazima uhakikishe kwamba mme wako ndio kichwa chako. Ikitokea mme wako kichwa chake ni vitu vingine. Kuna wanaume wengine kichwa chao ni kazi zao. Na kazi sio kitu kibaya. Kazi ni kitu kibaya. Lakini kichwa chake, fikra zake unakuta Jumatatu mpaka Jumapili wako kazini, wako barabarani, sijui leo yuko sijui anafanya vitu gani. Hana muda wa kumpata Kristo. Alafu anataka akifika nyumbani awe kichwa cha mke. Haiwezekani nayo. Haiwezekani. Kwa sababu Mungu ameshaweka utaratibu. Sasa ukisha huu utaratibu ni kama reli. Reli treni inafuata reli hivyo. Kukitokea kipande fulani kikapinda, ile reli inaparanganyika yote. Ile treni inaanguka. Sehemu ndogo tu inaangusha reli kwa sababu tu ya kupinda. Vile vile Mungu, Kristo, mwanaume, mwanamke. Ukivuruga sehemu mojawapo, huna familia, huna jamii, una watu ambao wanajiongoza wenyewe na wote ambao wanaelekea katika uangamivu. Unaweza kusema ni uangamivu gani? Uangamivu wa maisha ya dhambi. Watoto wanakuwa sio wasikivu. Familia inakuwa haina usikivu. Mtu anatoka anafikisha miaka 40 50 anahitaji msaada, mtoto hawezi kumsaidia chochote. Anaanza kuvuna jeuri ya ujana wake. Si alikuwa anahisi kwamba ana nguvu. Anaweza akajiongoza, hamhitaji Kristo. Anatengeneza watoto ambao hawana Kristo. Baadaye wakati anahitaji watoto wanamwambia tu ni nini bwana. Leo hii wazungu wameanza hii. Wanachukuliwa wanaachwa kwenye nyumba za kunani wanafia huko. Nyumba za kufugia si za kulelea wazee. Sio mpango wa Mungu ule. Biblia inasema mlee, tulikuwa tulianza na mstari, mlee mwanao katika njia impasayo.
Naye hata iacha hata akiwa mzee. Kama umfundisha mtoto habari za Kristo kwa sababu kichwa chako ni Kristo, naye atakupa pumziko. Hivi unajua siku hizi kuna vitu vinaitwa pension. Uzeeni utakuwa unapata pensheni na huwa haziji. Unaweza kukuta anaenda anafuatilia pensheni miaka 3 hajaipata. Pensheni Mungu aliyeiweka kwa mwanadamu ni uzao anaotengeneza alipokuwa bado kijana. Hiyo ndio pensheni yake. Pensheni tunajua maana yake ni nini? Pensheni ni mafao ya uzeeni, kitu utakachokula wakati huna nguvu tena. Yule mtoto wako anatakiwa akulishe wakati huna nguvu. Sasa hukumtengeneza, si ulikuwa huoni sababu unamwacha yuko mwalimu wake ni viduku, ni ma diamond na matududududu gani, anaenda anakuwa teja, anaenda anakuwa hakutambui, yani hajui yani hakufahamu fahamu. Ni kama mbwa kama hujamzoeza kwamba huyu ndo bwana yake, mkutana hata kama anakaa nyumbani unampa tu chakula unamrushia, atakung'ata. Hakutambui. Sasa unaona kwamba kila mtu hapa hakuna aliyependelewa. Baba anasema wewe unataka kuwa kichwa weka kichwa chako chini ya Kristo. Baba hataki. Mama unataka upendwe na baba weka kichwa chako chini ya mmeo, hataki. Inakuwa ni vita. Na bahati mbaya mioyo ya kina mama imejaa kuna kitu kinaitwa emotion. Emotion ni kama Kiswahili chake sasa. Ni hisia fulani. Yaani jambo dogo linaweza kuvuruga kabisa hisia ya mwanamke. Dogo tu. Yaani kwa mfano unaweza mkawa mnatembea mkakutana ukaona mtu amegeuka hivi, yani kumbe labda alikuwa anaangalia kiatu chake akasema hivi alikuwa ananidharau vile kiasi hiki. Sasa inapotokea ule ugomvi ule wa huyu hataki kwa kichwa cha huyu, huyu hataki kwa chini ya huyu, anayeumia ni hisia, ni yule mwanamke, kwa sababu moyo wake unatakiwa uwe na amani muda wote. Wanaume wameumbwa ili kusudi mioyo yao inaweza kukutana na matatizo tu muda wote ni kupigana pigana. Na mwanaume lazima awe na moyo wenye kubeba matofali ndani yake. Lakini leo tunatengeneza. Yaani ndio sababu mwanaume anaweza katoka hapa akaenda kupigana vita, anaona mwenzake amekufa anapeleka mtutu pale. Naye anaenda kupigana, anaona mwenzake ameanguka anaendelea mbele. Kwa sababu moyo wake umeumbwa ili kusudi ubebe matofali na misumari. Na lazima mwanaume uwe na uwezo wa kuwa na moyo wenye kubeba misumari na matatizo. Unaona unakutana na katatizo kamoja unaanza kuwasimulia watoto, mama jamani leo nilikuwa beba matofali yako yale. Ni ya kwako. Adamu Mungu akamwambia nchi itakuzalia miiba, usianze ikikuchoma usije ukasema Eva unaona sasa mwiba umenichoma huu. Beba ule mwiba. Ndio kazi ya mwanaume. Ukiona umekuzidi sana, tafuta, nenda kwa kichwa chako ni Kristo, mwambie Kristo miiba imekuwa mingi, misumari mingi. Na Kristo kama ni kichwa chako, lazima ile misumari tu atailainisha. Hili somo unaweza kusema kwamba ni somo tu la kawaida kawaida, lakini ndiyo matatizo ya ulimwengu wa leo. Ndoa zinakosa amani kwa sababu ya kushindwa kusimama katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Anatoka pale. Anahamia katika pointi nyingine. Kwa hiyo tunaona Biblia iko wazi kabla tuyahama. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Bwana wenu. Ukiona hiyo kitu haipo, ujue huyu ambaye haja alitakiwa atiiwe au amtii, ujue hafaidi, na huyu ambaye anataka kukaidi naye hafaidi, wote wanakuwa wanaishi katika moto. Na sio kitu kizuri. Kwa hiyo naomba kila mtu asimame katika nafasi yake. Wanaume weka kichwa chako chini ya Kristo. Wanaume waambie habari za Kristo. Umetukana, waambie habari za Lionel Messi. Utapendwa sana. Ni ujinga.
Kuna watu kabisa sasa hivi Mungu wao ni mpira 100%. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Yaani manake muda wako wote akili zako ziwe zinamfikiria Mungu wako. Kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, na moyo wako wote, kila kitu. Lakini unakuta mtu anaupenda mpira kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote na hata kwa pesa zake zote. Ndiyo Mungu wake huyo. Kule unashinda unalala kwenye mipira nini, alafu Jumapili unaenda dakika 25 huko kanisani unasikiliza tu maneno huko kwenye simu alafu unaondoka. Hii ni kwenda tu kumdanganya. Huyo sio Mungu wako. Mungu wako ni ile mipira ambayo unaweza kukaa masaa matatu manne, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Na mengine mengine na pombe. Niko wazi bwana. Anaendelea. Nitasoma mistari hii mingi kwa pamoja ili kusudi tuijadili. Anasema kila mstari wa 4 anasema tunahamia kwenye hoja nyingine ya habari ya nywele, ambayo kimsingi ndio kaiongelea zaidi. Jinsi ya kuweka nywele zetu. Ukasema yani Biblia Mungu anajali hata vitu vidogo kama nywele, ndio. Kwa sababu nywele Biblia inasema, tusome mstari wa 15 anasema hivi. Nitarudi huku nyuma lakini turudi mstari wa 15. Anasema lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Kwa lugha nyingine nywele ziko katika nafasi ya mavazi. Yaani ziko katika ulinganifu mmoja na uvaaji. Katika vitu, ngoja niwaambie hata kitu kingine niwasaidie. Sio ninyi tu lakini na mimi mwenyewe na wengine wanaotufuatilia. Leo hii nitarudi hapa, ngoja niseme hii point alafu nitarudi tena kwenye somo kubwa. Leo hii utasikia wanakuambia kuna matabibu wa kienyeji na mahospitalini wanatibu vitu vinaitwa, mmeshasikia vitu vinaitwa nguvu za kiume. Ni hoja kubwa, ni vitu muhimu sana na vinaongelewa sana, si ndio? Wanaume sijui wa Dar es Salaam ni mahanithi, hawana nguvu za kiume. Na inakuwa ni hoja kubwa na makanisa yanaingia na nini na nini. Nguvu za kiume sehemu yake kubwa sana inayomomonyoa nguvu za kiume chini ya kwa asilimia 50. 50 nyingine inatokana na mambo mengine, sitasema kwa sababu halikuwa somo langu. Lakini asilimia 50 ni ule uvaaji wa uchi uchi wa wanawake ama walioko mabarabarani, maofisini popote au vilivyo kwenye mitandao. Ndiyo sio? Ule uvaaji unasema inahusikaje? Inahusika hivi. Inahusika hivi, si rahisi. Ngoja nihusishe hii kwa mfano, tuna dakika nyingi bado kidogo. Nihusishe kwa mfano. Wewe useme ilitokea tatizo kwamba watu fulani hawana hamu ya chakula, hawana appetite. Ukaenda ukakuta yule mtu ameshinda jikoni labda ana onja kipande cha nyama, anakula kaubaba, anapata ndizi, sasa chakula zikifika tayari alisha harufu ya ubwabwa imeisha mkinai, samaki amesha kula za kutosha kidogo kidogo na nini. Huyo mtu unategemea aende kula chakula sawa, hamu sawa na yule aliyeshinda nje kabisa hajaonja chakula, hajafanya nini? Huyu ambaye hajaonja chakula hajasikia hata akisikia harufu ka ubaba katamvutia. Lakini huyu mwanaume ameshinda anaona vimapaja vya kila mwanamke vichafu chafu. Vifua viko wazi, migongo iko wazi. Vitumbo viko wazi, kila kitu kiko wazi. Alafu nafikiri kwamba atakuwa na nguvu za kiume. Hata siku moja. Kwa sababu hana njaa.
Hawezi kala. Na sio kwa bahati mbaya, imeletwa kwa makusudi na mashetani wa dunia hii. Tuendelee mbele kidogo. Kwa hiyo anasema kwenye mstari wa 15, na nitarudi mistari ya nyuma kidogo, anasema lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Anasema zile nywele zake amepewa ili kusudi ziwe ni vazi la kichwa badala ya mavazi. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jinsi nywele kama mtu, kwa sababu kichwa kinavaa nywele kwa mwanamke, kama vile ambavyo viungo vinavaa nguo. Kwa mtindo ule ule ambavyo ukivaa vibaya viungo na nywele ukizivaa vibaya, madhara yake ni yale yale, kwa sababu ni kitu kimoja, vyote ni mavazi. Sema haya ni mavazi ya asili kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo ndiyo sababu kwamba Mungu anaona ni jambo jema, ni la jambo limpendezalo kutoa nusu ya sura nzima kuhubiri kitu kinachoitwa nywele, kwa sababu kwake ni sana mavazi. Na Biblia imeongelea habari za mavazi sana. Timotheo wa kwanza 2, Petro wa kwanza 3, Tito na hata Filemoni, hata sehemu nyingine zote nyingi. Na hata Kumbukumbu la Torati 22:5, namna ya kuvaa. Mungu mavazi kaongelea zaidi kuliko nywele, lakini akaona na nywele aziweke pale. Na hata kwenye Biblia sehemu nyingine kuna sehemu za nywele zimeongelewa. Lakini leo kwa sababu tuna maandiko mengi tutagusa sana nywele. Kwa hiyo tunaona kwamba nywele kibiblia ni mavazi. Kwa vile huwa hawahubiri habari za mavazi, njoo na kisuruali chako, njoo na kaptura chako, njoo na kitopu kinachoonyesha sijui vitovu na nini. Hamna shida, wewe tuletee sadaka. Kwa vile ndivyo walivyozoea, hata nywele kwao haimati. Kwao ni akina nani? Makanisa ya kilokole, makanisa ya uongo, makanisa ya karibu yote, makanisa yasiyosoma Biblia. Sasa ukisema makanisa yasiyosoma Biblia, kwa lugha nyingine umeyasema yote. Yote, makubwa kwa madogo. Tuendelee mstari ule wa kwa hiyo turudi 4, nilitoka 5, nirudi 15 ili kusudi nionyeshe kwa nini Mungu anaona nywele azipe kipaumbele kuziongelea mara nyingi sana au sehemu ndefu sana. Mstari wa 4 anasema mwanamume asalipo au ahutubupo. Kuhutubu ni kama hivi ninavyohubiri. Naye amefunika kichwa au naongea na jamii, yani naongea na watu, labda nimesimama mbele natoa tangazo, huko ndo ni jamii ya kuhutubu. Lakini kwenye Biblia King James anasema to prophesy. To prophesy sana sana ni kuhubiri. Lakini na maneno mengine yanayohusika na matangazo na nini? Au kusema tu na watu. Anasema mwanaume ahutubupo naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Mwanaume yuko mbele amefunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake. Na tutaona hapa mbele kwenye sura hii kufunika kichwa ni maana mbili. Ni kuwa na nywele ndefu, kwa sababu tumeona kwamba nywele ni badala ya mavazi, au kuweka kitu tu kinachofunika kama jamii ya kofia. Chochote ambacho kinafunika kichwa. Na anasema hivi, kama amefunika kichwa anaaibisha kichwa chake. Huku nyuma tumetoka kuona kwamba kichwa cha mwanaume ni nani? Ni Kristo. Huyu anaaibisha, anamwaibisha Kristo, ndo maana yake. Kwa sababu amesema kichwa cha mwanaume, kama mwanaume anahutubu au anasali amefunika kichwa. Hapo anaongelea kichwa cha mwili sasa. Anaaibisha kichwa chake ambacho ni Kristo, kichwa cha mamlaka yake. Hayuko sawa. Huyo ni mwanaume. Anasema mstari wa 5 anasema bali kila mwanamke asalipo au ahutubupo, labda yuko anasali yuko kama hivi kanisani tunakuja kusali. Au ahutubupo, na tumeona kwamba huku nyuma kuhubiri sio kazi ya mwanamke, lakini labda anatangaza au anatoa maelezo fulani, lakini yumo katikati ya kusanyiko, au ahutubupo bila kufunika kichwa, yu aaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa sana yule aliyenyolewa.
Sasa hapa King James iko wazi. Hapa kidogo kuna mchanganyiko, lakini naomba tuelewe kama nimeuchunguza vizuri uko wazi. Na Mungu anaweza akasema kwamba wanaume wasali bila kufunika kichwa, alafu wanawake wasali wamefunika kichwa na nywele zake ni amepewa ili kusudi ziwe vazi, alafu akamaanisha kitu kingine zaidi ya hapo. Sasa anasema hivi, kama mwanamke yuko labda kanisani hajafunika kichwa, huku nyuma anasema kufunika kichwa kimsingi tutaona kwamba ni ama ni kama kitambaa kama hivi, kuna kina mama wana vitambaa hapa, au ana nywele tu ndefu. Anasema hao wote wamefunikwa. Hajafunika kichwa chake au ana nywele amefunika kichwa chake au ana nywele ndefu, huyo kwa lugha nyingine amefunika kichwa chake. Kinyume chake ni yule aliyenyolewa. Anasema huyo asiyefunika kichwa ni sawa na mtu aliyenyolewa. Yaani ama hajaweka kitu kichwani au hana nywele ndefu, kwa lugha nyingine huyo mtu kanyolewa basi. So kichwa chake kitakuwa na nini? Hakina kitambaa, hakina nini? Hakina nywele, maana yake huyo mtu ni amenyolewa. Tuendelee mbele. Sasa mstari wa shida mstari wa 6 anasema maana mwanamke asipofunikwa kichwa na akatwe nywele, sikiliza huo mstari. Au ikiwa aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa na afunikwe. Sasa hapa anatumia lugha kama ile ya ni kama lugha ya kukejeli. Ametoka kusema kwamba akiwa hana nywele hajafunika anaaibisha kichwa chake. Na kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mwanaume, anamwaibisha mume wake. Kimsingi ukiona mwanamke ambaye ana nywele fupi amezikata ziko hapa, ni mwanamke ameolewa. Ujue picha yake ni kupinga mamlaka ya mume wake. Ndicho Biblia inachosema. Ndicho inachosema. Kwa sababu anaaibisha kichwa, na kichwa tumeshaona kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Hajasema kwamba kichwa cha mwanamke ni kitu kingine, ni mwanaume. Tuendelee. Anaendelea. Sasa anatumia neno kama ya kejeli. Anasema basi kama hajafunika kichwa, hana nywele ndefu, basi apige upaa ijulikane. Na anakuambia sasa hiyo ni aibu sasa. Kwa sababu tena kuchukua upaa kabisa. Anakuambia nisichokitaka kulingana na maandiko, ukisoma kwenye King James, nisichokitaka usiwe na vinywele vya katikati. Ama unyoe kabisa kiwe kipara ijulikane, ukubali sasa ubebe hiyo aibu. Na kama unaona ni aibu basi ufunike kichwa chako au una nywele zinazolingana za mwanamke. Ndicho anachosema hapa. Wazi vizuri. Na nadhani hakuna labda ambaye linampa shaka hili andiko. Mstari wa 6. Mwanamke asipofunika akatwe nywele au ikiwa akiwa ni aibu mwanamke katwa nywele zake au kunyolewa na afunikwe. Hivi ngoja niulize. Kutana na mwanamke kwa mfano labda ni mama watoto wawili, mmoja ameolewa tuchukulie, au binti mkubwa tu ambaye labda amepiga kabisa upaa kichwani. Hata kwa mwanaume ni mbaya. Kwa sababu ukisoma katika Agano la Kale hata mwanaume Mungu anasema usiwe na nywele ndefu ila pia usipige upaa. Kwa hiyo unaona kwamba vyote Mungu anasema kwa ufupi, kwa maelezo haya anasema mwanamke ana nywele ndefu, mwanamke ana nywele fupi. Nywele ndefu kiasi gani? Nywele fupi kiasi gani? Mungu huwa hawekagi vipimo vya rula. Ukiona hii kwako na watu wengine wanaozunguka wanasema hii ni nywele ndefu, ujue hiyo ni ndefu kweli. Ukiona hii wanakuambia sasa hizi nywele fupi kwa kweli ni upaa upaa, ujue hizo ni upaa. Lakini kwa lugha nyingine hakikisha kwamba una nywele ambazo zina vigezo vya kuziitwa nywele ndefu kama ni mwanamke. Au ukiona huna uwezo, labda imetokea nywele, labda unaumwa kichwani, labda kuna mapunya au nini, funika kwa kitambaa. Lakini vinginevyo ukiona vyote hivyo hutaki, basi nyoa kabisa hii kusudi ijulikane kwamba huyu mtu kanyoa na iwe aibu. Ubebe hiyo aibu. Ndicho anachosema. Twende mbele. Anaendelea.
Mstari wa 7 anarudi kwa mwanaume anasema hivi. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Kwa sababu Mungu ametoka kusema kwamba ukitoka katika utendaji wa kimbingu kuna Baba, kuna Kristo, na wote hawa ni wawili ni Mungu. Na hii ni picha nzuri kwa sababu gani? Mungu, Kristo ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu. Lakini wote ni Mungu. Lakini ndani ya uungu wao kuna mmoja ni mkuu. Vile vile baba na mama wote ni wazazi, wote ni watu wazima, wote wanastahili kuheshimiwa, wote wanatakiwa wawe na kauli inayoheshimiwa, lakini mmoja ni mkubwa wa mwingine. Ukishaondoa hivyo ni kama watu wanaoendesha gari. Mmoja ni wote mmekaa mbele au wanaoendesha ndege. Lakini lazima kuwepo na rubani. Kuna wengine anakuwa anamsaidia anamwambia soma kompasi fanya hivi, lakini lazima kuna yule ambaye ndo nahodha. Kama ni meli, ni rubani, ni captain. Ukisha kuwa na nyumba isiyo na captain, huyu anasema wakati mwingine unaweza kukuta mwanaume ametoa kitu baadaye anamwambia hapana. Mama amekataa. Na inapita kweli, ndiyo sio? Hey, hiyo ujue hiyo nyumba haina captain, inazaa matokeo tunayoona. Dunia imechafuka kwa sababu hiyo. Sasa siwezi nikajua kwa nini Mungu aliamua, lakini nadhani ni kwa hekima yake akaona kwamba usipoweka sehemu, nitoe mfano. Kuna sehemu tulikuwa tunafanya, nitoe mfano, tulikuwa na kampuni na rafiki yangu mmoja. Tukawa tuna mamlaka sawa 50% kwa 50 share. Ile kampuni imekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna captain. Wote wanaendesha. Lazima ifike sehemu ife. Kwa sababu hakuna kiongozi. Nyumba za leo hakuna kiongozi. Baba hawezi akasema, mama anapinga, baba naye anatafuta mamlaka yake, wote inakuwa tu ni vurugu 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 vurugu, kunatokea tunachokipata leo. Na sio furaha. Haimfurahishi mwanaume, haimfurahishi mwanamke. Lakini tukikaa katika makusudi ya Mungu, Mungu ana kitu kinaitwa, na wewe nikwambie. Naomba niseme kuna wanaume wengi wakorofi. Kweli wakorofi. Na ukorofi wa kwanza wa wanaume unaanzia katika ulevi. Akisha kunywa pombe, na ni wengi walevi. Na sasa hivi na wanawake wanalewa wengi, wengi tu. Lakini tuchukulie pombe kwa sehemu kubwa ilikuwa ni wanaume. Akisha kunywa pombe, kile kichwa kinachofanya kazi tena sio kichwa chake, ni pombe. Usitegemee kwamba yule mwanamke naye atakuwa na uwezo wa kumtii. Kwa sababu ataona kinachofanya kazi ni pombe. Wewe unakuta ni vurugu mechi. Lakini pale ambapo baba kichwa chake ni Kristo, analijua neno la Mungu, anatii, wanawake imewapasa 100% kumtii yule mwanaume. Kama anaongozwa na pombe, kunaweza kutokea unani? Kunaweza kutokea au mwingine unakuta anaongozwa na mapepo yake. Ana mapete yake, ana kila kitu. Na ufupi ni kwamba hata kama ni mnywaji wa pombe, tuseme ukweli. Chochote anachokifanya kama sio dhambi, unatakiwa ukitii. Lakini kama ni dhambi kimepingana na Mungu. Kwa mfano nakwambia labda tudanganye kwamba labda kitu fulani labda naomba utie saini, labda tunapeleka taarifa serikalini. Na wewe una roho wa Mungu unasema kwamba hapana, huu uongo ni mbaya. Hutakiwi kutii hapa. Lakini jambo lolote ambalo sio dhambi, lisilopingana na mamlaka ya juu ambayo ni Mungu sasa. Kuna Kristo na Mungu, katikati kuna Baba. Unatakiwa ukitii, ndicho neno la Mungu linasema tiini chochote kama ipendezavyo katika Bwana. Anasema kwa maana turudi mstari wa 7 anasema kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba ukitoka katika ule uungu kinachofuata inakuja ni mwanaume. Kulingana na neno la Mungu. Najua maneno kama haya yataonekana haya Yamepingana na hekima ya binadamu, lakini mimi nikishaona kitu kimeandikwa humu ninakitii kama kilivyo. Hata kuna vitu vingine vimeandikwa humu ambavyo ningetamani visingeandikwa. Lakini kwa sababu vimeandikwa lazima nivitii. Viko vingi tu. Mungu anakuambia usifanye hiki, usifanye hiki. Ukiona mwili unataka kufanya, lakini kwa sababu Mungu amesema usifanye, hufanyi. Mojawapo ni hiki hapa. Anaendelea anasema mstari wa anatoa sababu, anasema maana mwanamume hakutoka katika mwanamke bali mwanamke katika mwanaume. Alikuwa anaongelea ule kwenye uumbaji kwamba Adamu Mungu amleta usingizi akatoa ubavu wake akamtengeneza mwanamke baada ya kuona kwamba Adamu alihitaji msaada wa msaidizi wa kufanana naye. Lakini anasema haitoshi kwamba anasema, lakini pamoja na hayo mstari wa 10 anasema hivi, wa 9 anasema hivi, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke bali mwanamke kwa ajili ya mwanamke. Ndio sababu wanaume ndio wanaoenda kuposa. Anafika sehemu anasema baba au mama au nani aliyepo, naona sasa nahitaji kuoa. Nahitaji mwenza na ni jema linapendeza Mungu. Lakini sijawahi kusikia na haitakiwi kuwepo. Mwanamke anasema sasa jamani nahitaji mwanaume naomba nikapose. Haipo. Kwa sababu ya andiko hili anasema mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ni mwanamke kwa ajili ya mwanamume, mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Unaona kwamba hapa kuna umiliki fulani, kuna mmoja kwa ajili ya mwingine. Lakini wote wanakamilishana. Sasa unaweza kusema mbona kama hili neno linaleta upendeleo jamani, sijui sababu limeandikwa. Sasa kuna watu wengine wakishaona neno fulani, sio labda sio wewe ulioko hapa. Wakiona kama hili neno haliko sawa kulingana na wanavyotaka, wanataka kumshambulia yule anayelisoma. Kweli ni haki jamani? Kwa mfano hili neno nimeandika, haliwapendezi watu wengi. Kweli ni haki ya mimi kushambuliwa? Kweli? Wamtafute Mungu sasa kwa sababu akishaona Mungu aliyeandika hawamwezi. Wanamtafuta yule aliyelisema. Lakini ni kumuonea. Lakini sasa wengine pia tunajeuri, tutayasema bila kujali kwamba ni nani anayataka. Na tutayatenda na tutayaishi bila kujali. Kwa sababu aliyasema ni mkuu kuliko anayapinga. Lakini anaendelea. Anasema kwa sababu hizo basi, kwa sababu mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume, imempasa mstari wa 10, kwa ajili imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa, ikiwa ni pamoja na kuwa na kitu kichwani. Ndio anachokisema. Twende mstari wa 11. Lakini anasema usije ufike kama kamilikiwa moja kwa moja sasa kama kiti, kama nyumba. Anasema mstari wa 11, lakini anasema walakini si mwanamke pasipo mwanamume wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Anasema lakini pamoja kwamba kuna umiliki, huyu ni mkubwa kuliko huyu, lakini hawa watu ni kama wanasaidiana vya kutosha. Bila huyu huyu hatoshe anani. Japo huyu ndio ni mkubwa lakini wote ni muhimu. Picha nyingine wote hawa ni muhimu. Ndicho anachokisema mstari wa 11. Na anafafanua zaidi mstari wa 10 anasema kwa maana, anasema maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Mstari ana hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Anaunganisha hoja nyingi, anasema pamoja na hayo huyu ni mkubwa, huyu nini, lakini wote ni muhimu. Ila kuna ukubwa. Lakini anasema je, pamoja na kwamba huyu amemzaa huyu na wewe ametokana huyu, unaona ni sawa kweli mwanamke aje ana nywele fupi, hajaweka kitambaa, hajafunika na nywele kwa sababu amepewa kama mavazi, alafu asimame mbele na upaa au vinywele vifupi? Anasema unaona ni jambo sawa kabisa. Anasema hukumuni wenyewe. Mstari wa 10, je, inapendeza mwanamke amombe Mungu asipofunikwa kichwa? Mstari wa 14, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Mwanaume leo hii kuna wanaume kimsingi tuseme ukweli. Idadi ya wanawake wenye nywele fupi ni ndogo kuliko idadi ya wanaume wenye nywele ndefu. Ndiyo, sio? Ndiyo, sio? Kwa hiyo kuna wanaume wengi wakosaji katika eneo hili. Unakuta wanaume ni kijana, usio wako CAs wana nani, wana visuruali vyao vile. Huyu amejitwisha nywele ziko hapa, mwingine amepiga kama kiduku na nini vinywele mwingine ana panki. Hapana. Na wako eti wako kwenye madhabahu wanafanya kazi. Hata barabarani hawafai. Anasema kwanza ni aibu kwake, pili anasema anaaibisha kichwa chake ambacho ni Kristo, anafanya makosa haya mawili. Sasa ngoja tuulize. Unasema mbona unashambulia makanisa? Kuna nani ambaye akisoma hapa ataacha kuyashambulia yale makanisa? Ni nani? Kama yuko makini. Naomba tukubaliane jamani. Hawa tumekubaliana wote kwamba wanaume wengi, vijana hasa wanafuga manywele yanafika huku. Mungu amesema ni kwanza ni aibu, pili ni kudhalilisha kichwa chake ambacho ni Kristo. Anaendelea mstari wa 15 sio sema mwanamke amepewa nywele ndefu ili kusudi iwe kama badala ya mavazi. Kama hana nywele, hajaweka kitambaa aweke nywele. Lakini pia naomba niseme kitu kidogo. Hata ile kuna ule ufunikaji wa nywele ambao nitakuja kuligusa kwa bahati mbaya sina muda, nataka kugusa haya yaliyobaki kusudi tumalize sura. Kuna ule ufunikaji wa nywele, si mahijabu, si mtu anafunika mpaka haonekani nywele. Vile vyote vile kibiblia ni dhambi. Ni dhambi kwa sababu ni kama kujionyesha. Unafanya kitu kwa maonyesho. Hata zile nywele za wanaume wanazovaa wanazofuga zinakuwa ndefu. Kimsingi lengo lao kubwa ni kujionyesha. Au unakuta amefuga vindevu vimekuja mpaka hapa. Ni maonyesho tu mnione. Kwa lugha nyingine anajiletea utukufu, anamnyang'anya utukufu Kristo. Kwa sababu anasema mwanaume asipokuwa na nywele ndefu utukufu unakuwa ni wa Kristo. Akiwa na nywele ndefu utukufu anaurudisha kwake. Ili kusudi watu wamshangae, wamwangalie. Anamalizia mstari wa 16 akihisi kwamba kuna watu wataanza kuleta vurugu vurugu, anawapiga stop. Mstari wa 16 anasema hivi: lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, yani kubishana bishana na haya tuliyoyasema, alihisi kutakuwa na wabishi. Mungu anajua mbele kabla ya nyuma na nyuma kabla ya mbele. Anajua nikisha maliza kuandika hii mistari watazaliwa wabishi. Ya mwingine sio hapa, lakini haya maandiko ya mahubiri anaenda mpaka mbali. Anasema lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi katika hiyo wala makanisa ya Mungu. Anasema haya mambo ya fitina sio desturi yetu, tusiletane, tusianze kudanganya, kupishana pishana kauli. Kwa sababu sio tabia ya kanisa la Mungu. Kuanzia mstari wa 17 na kuendelea, naomba niliache hili. Na tutalihubiri, tunaweka kama kiporo. Kwa sababu nilivyosema ni hubiri maalum kwa ajili ya namna ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo nitaliweka kama kiporo. Tutakuja kulihubiri wakati huo. Lakini naomba tu niguse baadhi ya mistari ambayo sio sehemu ya meza ya Bwana kama meza ya Bwana. Anasema alikuwa anaongelea namna ya kula meza ya Bwana. Ni hii mistari nimeiacha, namna tutaisoma wakati tunakula meza ya Bwana. Lakini akasema vitu vinavyoendana na uandaaji wa meza ya Bwana. Mambo ya rohoni, jinsi mtu anatakiwa awe na Mungu. Mstari wa 30 anasema hivi. Mstari wa tuanze 29 anasema hivi. Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Alikuwa anasema kwamba wakati watu wanaanza kula meza ya Bwana, damu, mwili na damu ya Kristo kama mfano, sio vyenyewe, lazima wajipambanue. Anasema hii ni picha ya ushirika na Kristo.
Ushirika ni urafiki. Marafiki, rafiki mzuri mna nia mamoja. Mnakuwa na uelekeo mmoja, na ndio sababu tunasema ukitaka kujua tabia ya mtu angalia rafiki yake. Sasa alichokuwa anataka kusema kwamba kuna watu wengine wanakuwa kanisani hawana ushirika na Kristo. Wapo tu kama kukamilisha namba, lakini wanakuja wanakula meza ya Bwana kana kwamba ni washirika na Kristo. Anasema wakifanya hivyo kwa sababu hawajapambanua ule mwili, yani ni lugha tu lakini tunakuja kuona hawana ushirika na Kristo, badala ya kupata faida ya ushirika inakuwa laana sasa. Na anasema mstari wa 26 anasema maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua mwili. Mstari wa 30 anasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Anasema hivi, nitakuja kuirudia wakati tunasoma. Kwamba watu wanaokula mwili bila, yani hana ushirika na Kristo, wanakula hukumu, kwa sababu hiyo wanajikuta wanaugua. Na hii ni picha pana. Upana wake ni nini? Ni ile unamwambia Kristo kwamba mimi ni Mkristo, ninaishi Kristo, nimeokoka na mpenda Yesu, lakini hutembei na Kristo. Yani huko na Kristo katika njia zako. Huna neno la Mungu. Hujui, hupendi kweli ya Mungu. Unapenda kweli ya dunia na uongo wa dunia, sorry, sio kweli ya dunia. Uongo wa dunia, hekima ya dunia. Anasema sasa matokeo yake unajikuta watu wanaumwa sana. Na ndio tuliwahi kusema kwamba wagonjwa wa ukimwi wengi Tanzania ni warokole. Kwa sababu ukimwi unakula warokole. Kwa hiyo anasema sababu yake watu wanaugua ndio walio hawawezi. Na anasema baadhi yao kadha wa kadha, actually kadha wa kadha ni watu wengi wamelala. Kulala ukisoma katika sina muda wa kwenda lakini twende. Na lakini sidhani kama ni tatizo. Akisema wamelala unadhani wamesinzia? Anamaanisha watu wamekufa kimwili, si ndio? Anasema watu wengi wanakufa kwa sababu wanaonyesha kama wana ushirika na Kristo na wanakula hata mwili wa Kristo, lakini kimsingi hawana ushirika na Kristo. Kwa hiyo wanakuwa wadhaifu kimwili, wanaugua ugua. Leo hii magonjwa mengi yanawakuta warokole. Wengi. Leo majointi, si majitu gani, manini, si ma UTI, majitu gani, mengi tu. Mao kansa. Maukimwi. Anasema na wengi wanaugua, wanakufa. Jamani, hili nalo sijalisema mimi, nimelisoma. Ninaweza nikasema kwamba okay, hili linawaudhi baadhi ya watu, ngoja nisilisome nikatafute penye kuwafurahisha. Lakini unadhani itabadilisha maana ya neno la Mungu? Haiwezi kubadilisha. Anasema mstari wa 31 anasema lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Anasema kabla hujahukumiwa na Mungu akakupa magonjwa na nini, ujihukumu mwenyewe uangalie, je, njia zangu zinampendeza Mungu, basi hutahukumiwa. Anaendelea mstari wa 32 anasema ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Anasemaje? Kwamba pamoja na kwamba Mungu anaweza akawaletea watu ugonjwa, akafanya nini? Ujue lengo lake ni kama mtoto, kama mzazi anayemchapa mtoto. Anataka usije ukafika sehemu fulani ukapotea pamoja na dunia ukaja kuhukumiwa ile hukumu ya milele. Anasema isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Hiyo ni adhabu mbaya ya moto wa jehanamu. Kwa hiyo anasema vile vitu vinaletwa ili kusudi mtu aweze kujirudi mapema. Duniani haviletwi ili kusudi wakutane na adhabu yao ya milele. Lakini wewe na mimi tukikosea, kwanza tujisaishe wenyewe kabla hatujaletewa masaisho na Mungu. Lakini tusipojisaisha, Mungu anatuletea masaisho ili kusudi atutenge tuje tukapigwa pigo moja na dunia la mwisho. Ndio maana yake. Mstari wa 33 anamaliza anasema kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula mngojeane, mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Msije mkafanya matendo ya hukumu katika jina la ushirika na Mungu, lakini mnakuwa mnahukumiwa badala yake. Na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Na mimi nasema hayo yaliyosalia tutayasoma wakati mwingine, wakati tunasoma habari ya Ya meza ya Bwana wakati tunaenda pia kuila meza ya Bwana. Mungu awabariki sana. Asante Yesu Kristo kwa neno lako. Asante katika sura ya 11 ambayo Baba hata watu hawaipendi kuisikia, lakini Mungu haizuii kwamba kweli yako itatimia, neno lako linadumu hata milele, na mbingu na dunia zitapita lakini neno lako halitapita kamwe mpaka lote litimie. Asante Mungu kwamba utaendelea kutusikizisha makusudi ya moyo wako na utatusaidia kwa msaada wako tuweze kuyaishi na kuyatenda na kutusamehe pale ambapo Mungu tutajikwaa. Asante Mungu kwamba utakuwa pamoja nasi katika ibada zinazoendelea na nyakati nyingine siku ya leo na wiki inayofuata mfalme wa rehema. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaanza kupokea. Amen.